Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nakumbuka mara ya kwanza nilivyokuja hapa, nilikuja na Dr. Ulanga, akaniambia tukiwa ofisini kuhusiana na matatizo ambayo mmekuwa mkiyapata kama jamii, lakini nikasema hapana, asiishie tu kunisimulia, nifike huko nione haya matatizo wenzetu waliokumbwa nayo ni yepi. Kwa hiyo nikaja siku zile hapa, mnakumbuka, tukafika tukakaa kwenye kikao, mkasema tuna mapungufu machache, mahitaji ya kibinadamu ya chakula, mavazi pamoja na sehemu za kulala kwa maana ya magodoro. Sasa nikasema na mimi pamoja na kwamba uwezo wetu ni mdogo, siwezi kukosa cha kuweka. Nikasema nipambane kutafuta. Nawashukuru sana pia marafiki zangu, lakini pia wanajamii na wadau wote ambao walichangia vitu hivi. Roman Catholic Kizota, padre alikuwa amenipa mimi keki, lakini sasa keki hiyo nikaona hapana, mimi Christmas yangu ni hawa watu. Lakini pia nikakutana na wafanyabiashara wenye baa na pub pale Dodoma. Tulikuwa tuna shughuli nyingine, lakini nikawapenyezea langu jambo, jamani, na ndugu zangu kule wana shida, naomba mnisaidie. Kwa hiyo tukakusanya nguvu kwa pamoja, mwenye chochote akachanganya hapo, tukaweza kupata chakula hiki, mafuta, tumepata mchele, tumepata na hivi vidogo ambavyo vimepatikana walau kwa hatua ya kwanza, na magodoro haya. Na imani kwa wale ambao watapata kwa leo yatapunguza kidogo shida, sio kwamba yameondoa, yatapunguza shida zetu kidogo. Na hatua nyingine tunaendelea kujitahidi kupambana kuweza kuhakikisha tunafikia kabisa katika kiwango kizuri cha kuwasaidia. Nafahamu ulemavu, hakuna mtu aliyemwandikia Mungu barua ya kuomba ulemavu. Sisi wote binadamu ambao tunaishi, muda wowote tunaweza kuwa walemavu. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana kama sisi tulio wazima ama tulio na ulemavu kidogo tukaacha kuwaangalia wale ambao wenzetu wenye waliopata ulemavu, awe albino, awe ulemavu wa aina yoyote ile, wa viungo. Sisi wote ni binadamu na lazima utu tuongoze katika kuhakikisha kwamba tunaishi kwa kupendana na kusaidiana. Na ukiangalia kwa idadi yetu katika Tanzania zaidi ya milioni 55, lakini ukiangalia population ya walemavu ni watu wachache sana, lakini hatujawahi kuwa na moyo wa kuwasaidia watu hawa. Mimi niwaombe sana viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, waajiriwa na wafanyakazi wote na ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kupata fedha, tuangalie jamii hii ya watu wachache hawa, tuwasaidie. Uwezo upo, ni kutia nia. Unaweza usiwe na hela mfukoni. Kama mimi sikuwa na pesa mfukoni, lakini nimeomba watu wengine wakasaidia kuweza kuhakikisha tunawasaidia. Ndugu yangu Dr. Ulanga amefanya kazi kwa muda mrefu kuwasaidia jamii hii, na yeye akiwa ametokana na familia hizi, lakini ameweza kuwasaidia kila mmoja akiunganisha nguvu yake kuweza kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu hawa, tutawapunguzia matatizo mengi, ikiwa ni pamoja na kusomesha watoto ambao wapo. Lakini zaidi niwahakikishie Rais John Joseph Pombe Magufuli alivyoahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 kwamba ataangalia wanyonge, ni serikali inayosimama na wanyonge. Mimi hapa kwa hili mnalo nishukuru, ni sehemu ya kutekeleza lile ambalo Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli alisema tuwasaidie wanyonge na tuwe karibu na wanyonge na kuhakikisha haki zao tunazisimamia. Ni serikali ya haki na inayosimamia wanyonge na kuhakikisha uzalendo wa taifa letu tunauweka mbele. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nawashukuru kwa kupokea vitu hivi na mmetuombea pia. Naomba tumuombee sana Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu yeye ndiyo ameamua nchi yetu iende katika misingi ya haki, amani na usawa. Ila jambo kubwa, msikate tamaa, tuko pamoja na nyinyi, na ndio maana hata Krismasi yetu leo tumeamua kuja hapa. Sijaenda kanisani, sijaenda kwa marafiki, sijaenda kwa kote kule ambako nimealikwa kwenye mbuzi na nini. Nimesema mimi Krismasi yangu leo nina wanasamaria wenye ulemavu wa ukoma.
Tunakushukuru kwa msaada uliotuletea ndugu mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Tunakushukuru kwa moyo ulio nayo. Na tangu tuanze kambi hili hatujapata mkuu wa wilaya aliyefika hapa kwa ajili ya kufanya matukio kama haya, kula Krismasi kama hii. Hili ni jambo la kushukuru, Mungu akubariki.
Tunashukuru sana kwa chakula hichi.
Ametukumbuka kwamba wale walemavu hawana chakula sikukuu, wale leo tumekula na keki. Tunaomba Mungu ambariki kesho na kesho kutwa atukumbuke tena. Na magodoro tumepata, mchele, maharage, mafuta. Tunashukuru sana.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kwamba ni serikali ambayo imeelekeza zaidi mitazamo na yenye nia ya kuwasaidia wanyonge na kuwapigania wanyonge. Na kupitia mkuu wa wilaya Mheshimiwa Patrobas Katambi ambaye pia amekuwa anakuja mara kwa mara na leo tumekuwa naye hapa, amekula chakula na wenye ulemavu hawa kupitia moyo wake alionao na hasa kupitia moyo wa rais wetu John Pombe Magufuli, ambaye yeye moyo wake unauma sana anapoona wanyonge wanasahaulika, wanyonge hawatetewi, wanyonge hawasaidiwi. Kwa kweli mimi ninaamini kabisa mara baada ya haya kusikika maneno na ujumbe huu kupitia mkuu wa wilaya alivyosema na kupitia hata mimi nilivyosema maneno haya juu ya wenye ulemavu wa ukoma, tunaamini kwenye sera rais wetu atawakumbuka wenye ulemavu wa ukoma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.